Karibu sana ndugu yangu.
Asante. Poleni sana kwa msiba ndugu yetu.
Tumeshapoa baba, tutafanyaje? Ndio kazi ya Mungu.
Ni kweli binadamu tumeumbiwa kifo, hilo halipingiki, ni safari ya kila mmoja. Lakini mwanangu ameondoka mapema sana. Nikiwa kama mzazi niliamini nikitangulia watoto wangu watanistiri. Sasa nimejikuta mimi baba ndio namzika mtoto. Inaniuma sana mwanasheria.
Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Amina mama. Vipi dogo anaendeleaje?
Bado haijakuwa sawa kiakili.
Switch of love, switch ya mapenzi.
Jamani mwizi! Mwizi, jamani mwizi!
Pole sana dada. Hii njia siku hizi imekuwa sio salama sana.
Asante sana. Maana kwenye mkoba kuna vitu vya muhimu sana, tena vina thamani.
Ah, sawa, usijali.
Hii ni kama shukrani yangu kwako.
Ah, hapana. Nimekusaidia tu kwa wema wangu na si kwa ajili ya malipo. Labda kama ungekuwa na kazi ya kunipa ungenisaidia sana.
Kazi? Kazi gani sasa?
Natafuta kazi ya ulinzi, usafi wa mazingira majumbani, na hata kama ikipatikana house boy ni sawa tu, maana mimi ni fundi mzuri sana wa kupika.
Ah, sawa, usijali. Pale nyumbani kwangu mlinzi wangu amesafiri kwa muda. Kwa hivyo unaweza kushika nafasi yake mpaka pale atakaporudi.
Ah, utakuwa umenisaidia sana na Mwenyezi Mungu akubariki sana mama.
Usijali. Hata hivyo na wewe pia umenisaidia sana. Aya, tena nyumbani ukapaangalie.
Mimi nipo tayari kuanza kazi hata sasa hivi.
Mkuu, kazi imekamilika. 04 ametangulia na Maina. Na sisi tusubirie habari njema.
Kazi nzuri. Natumaini hajashtukia mchezo.
Hapana, tumecheza mchezo kwa makini sana.
Una uhakika huyu kijana anaweza kufanya kazi vizuri?
Mkuu, ondoa shaka. Kama nilivyokuambia, hii sio kazi yake ya kwanza. Jambo afande.
Jambo afande.
Jambo.
Mkuu, ulisema nikutafutia askari ambaye anaenda kuwa undercover kwa ajili ya upelelezi.
Ndio huyo.
Ndiyo.
Naitwa Abduli, ni polisi namba 4. Nipo tayari kuifanya kazi yako mkuu.
Vizuri. Kuna mshukiwa wa mauaji nataka ufanye juu chini ili uweze kuingia nyumbani kwake. Na huo unatupa taarifa zote zinazomhusu yeye.
Sawa mkuu, nitaifanya kazi yako kwa weledi mkubwa sana.
Nenda na mwenzio, mkaandae mpango kazi utakaokusaidia wewe kuingia kwenye nyumba ya mshukiwa.
Sawa.
Sawa. Basi tuendeni ofisini. Tusubiri feedback zake.
Sawa afande.
Mazingira hapa nyumbani ndo kama hivi unavyoyaona. Utaratibu wa hapa, hauruhusiwi kumkaribisha mtu yoyote yule bila ridhaa yangu.
Kwa hiyo wakija niwafukuze.
Sijamaanisha hivyo. Maana yangu ni kwamba mtu yoyote ambaye atakuja hapa nyumbani usimfungulie geti, njoo kwanza ndani uniambie, kisha mimi ndo nikuruhusu.
Ah, hapo sawa, nimekuelewa madam.
Kitu cha pili, hapa nyumbani kwangu sitaki kabisa makelele ya mziki wala kuniletea makundi ya watu hapa. Sio nimekuweka hapo getini alafu mwisho wa siku panageuka kuwa kijiwe wewe na wenzako. Sitaki.
Siwezi kufanya hivyo madam. Naheshimu sana kazi yangu kuliko kitu chochote.
Okay, vizuri. Basi hapo utaangalia wewe kama utaanza kazi leo au kesho.
Mimi nitaanza kazi leo, maana naweza nikaacha leo, kesho nikakuta bahati sio yangu tena. Kwa hiyo mimi leo nitaanza kazi.
Sawa bwana, mimi niko zangu ndani.
Aya.
Hii ndio idadi ya mali alizoacha marehemu Pascal. Na mmiliki wa kila kitu atakuwa ni mwanae Tony. Na usimamizi wa mali zote utabaki mkononi kwa mdogo wake Bilivu mpaka pale Tony atakapokuwa mtu mzima akuweza kusimamia mali zake.
Ni afadhali kijana wangu alikumbuka kuacha usia mapema. Hilo limekaa vizuri sana.
Pascal aliandika urithi hata kabla hajampata Tony. Na hii ndio ikawa chanzo cha kutaka kuuliwa na Tami kwa ajili ya urithi.
Vipi kuhusu Tony?
Pascal alisema ikitokea akiwa hayupo, Tony ndiye atakuwa na maamuzi ya kuchagua kukaa kwa Abi au kurudi nyumbani kwa ndugu zake.
Mjukuu wangu, nafikiri umesikia maelezo au usia ambao aliuacha mzazi wako. Sasa tungependa kusikia kauli yako.
Ndiyo babu, mimi nimekusikia, ila kwa sasa hivi nitaendelea kukaa kwa kaka Abi na nitakuwa naenda kumsalimia baba mdogo Bilivu mara kwa mara, na kipindi cha likizo nitakuwa nakuja kuwaona huko.
Tunaheshimu maamuzi yako, maana najua umetoka mbali na kaka yako. Kwa hivyo basi hatuwezi kuwalazimisha kuwaachanisha kwa lazima.
Na kimsingi mimi nafikiri sehemu zote ni sehemu sahihi na ni sehemu salama. Kwa hiyo hakuna shida akiwa kwa Abi, akiwa kwa baba yake. Naona iko sawa tu. Ningependa niseme nanyi kidogo. Kuanzia sasa Tony atakuwa chini yenu. Abi, Believe, nyinyi ndio mtakuwa baba kwa Tony. Alkadhalika mtakuwa na jukumu la kuwa mama kwa Tony. Imani yangu ni kwamba mtamlea katika misingi iliyokuwa sahihi ili baadaye aje kuendeleza ukoo wa baba yake. Kwa pamoja tumesikia mwanasheria akitusomea usia.
Hayo ni maelekezo ambayo aliyatoa mzazi wake. Lakini kupitia kikao hiki, nikiwa kama babu, na waagiza na waamuru mlisimamie hili kwa weledi. Moyo wangu utakuwa mweupe sana nikiona mjukuu wangu anaendelea kuishi katika misingi iliyokuwa sahihi, hasa wewe Abi ambaye amekuchagua. Sitarajii kama utaniangusha.
Nimekuelewa kwenye hilo baba, na nitoe shukrani kwa kuniamini. Nitashirikiana bega kwa bega, mimi pamoja na Birivu kumlea Tony. Kuweni na amani kabisa.
Nakuamini sana Abi. Tony atakuwa kwenye mikono salama.
Asante sana.
Hapo kinachofuata unaweka mafuta kidogo tu. Ukishaweka mafuta kidogo, unaacha mafuta yachemke, au wazungu wanasema yatokote. Na yakishatokota ndo unatia chumvi, alafu unakoroga unakoroga mpaka chumvi ibadilike iende kwenye rangi ya brown.
Sasa hapa Shekipala tunapika pilau au sumu ya panya? Maana mimi tangia nizaliwe sijawahi kusikia chumvi inakaangwa. Hii ndo mara yangu ya kwanza ati.
Hiyo sio pilau, hilo ni roast la chumvi. Na hili roast la chumvi sana sana huwa linapikwaga nchi za nje kama Marekani. Ukienda Marekani huko katika mahoteli makubwa makubwa pale, katika orodha ya chakula lazima ulikute hilo roast salt, yani maana yake roast la chumvi.
Weye Kipala muongo, mimi mwenzio nimekaa sana kule Zanzibar na hiyo rosti ya chumvi mbona sikuwahi kusikiaga ati, na kule kuna wazungu kibao. Ah, we unanipiga za kichwa weye.
Ndio maana nikakwambia nchi za nje kama Marekani. Zanzibar sio nchi ya nje. Ndio maana kuna Tanzania bara na Tanzania visiwani. Zanzibar ni bado Tanzania, na wanaoenda Zanzibar sio wazungu, wale ni watalii. Wazungu wapo Marekani.
Mbaya mbaya hiyo, hii mbaya sana ati. Shekipala, kama hiki ndo chakula unachoenda kukipika she wangu, mi bora nikale miogo yangu iliyobaki ati. Hii rosti lako she utakula mwenyewe, mi unipati baba, nimeukwepa huo mtego. Bye.
Shwaini, una bahati. Haiwezekani mpenzi wangu aniletee chakula alafu wewe ule kiolela olela tu. Mimi naye eti namwambia mtu rosti la chumvi. Hata ningekuwa mimi naambiwa rosti la chumvi nisingekula. Huyo chizi hali. Sema una bahati.
Huyu Masi mbona anyi? Shoga yangu, mbona umechelewa hivyo?
We acha tu. Nilikuwa mbali shoga yangu. Hata hapa nimekuja nakimbia. Haya, niambie kuna nini? Maana umenitoa mkuku mkuku na wakati nilikuwa napewa umbea.
Bwana, achana na mambo ya umbea. Kuna simu nataka unisindikize.
Wapi huko?
Wewe twende, utapajua tu.
Sasa niende hivi au basi twende nyumbani mara moja nikabadilishe nguo.
Mbona uko sawa tu, twende. Twende bwana.
Jamani.
Twende bwana.
Sawa, ila nikienda kukudhalilisha utajua mwenyewe.
Mimi nafikiri kesho narudi Dar.
Sio wewe tu, hata sisi itabidi turudi Dar. Si unajua ofisini niliacha maelekezo kwa meneja. Kama unavyojua msiba ulikuwa wa ghafla sana.
Hata mimi ni hivyo hivyo, itabidi tuongozane wote.
Na vipi kuhusu Dogo? Anabaki kwanza au tunaondoka naye?
Hapo mwenye maamuzi ni yeye mwenyewe. Kama akitaka kuendelea kubaki, mimi nitaenda shuleni kwao kumwombea ruhusa, na kama akiamua kuondoka na sisi pia ni sawa.
Abi yupo sahihi. Na uliongea na Mage kuhusu uchunguzi umefikia wapi?
Ndio. Wanasema amepandikiza mpelelezi nyumbani kwa Maina. Hivyo tusubiri matokeo.
Hapo inabidi wafanye haraka ili mradi huyo muuaji asiweze kusababisha maafa zaidi.
Yeah.
Masa, kuna kitu nataka ukijue leo.
Kitu gani hicho? Afu leo itakuwa vizuri nikutambulisha kwa shemeji yako, maana naona tupo getini kwake. Sijui atakuwepo, sijui kaenda kazini.
Ni kuhusu wewe bwana wako.
Mbona sijakuelewa?
Unajua ni rafiki yangu eh? Sitaki uingie kwenye majanga bila wewe kujua.
Winnie, unaongelea nini? Mbona sikuelewi?
Twende utaelewa tu. Kipara!
Wow. You're so beautiful. Mtoto Winnie, naona sasa hivi umerudi ujanani kama kipindi kile tulichokuwa tuna date. Ah? Umeumisi utamu nini? Nini wewe?
Kipara.
Mama.
No, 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 no. Switch of love, switch of love, switch ya mapenzi. Mimi na we, mimi na we. Hey, tupendane, tupendane, tusiachane. Mimi natamani